Man yasihu minhu talaq, yule ambaye anakubalika kutoa talaka. Sio kila mmoja anatoa talaka, tuelewane Kiswahili ya jamaa. Sio kila mtu ana mamlaka ya kutoa divorce, ile talaka. Sasa tuangalie anayestahiki kutoa talaka kwa yule mwanamke ni nani? La yasihu talaqu illa min zawji, talaka haiswihi na wala haipiti isipokuwa kwa yule mume aliyeoa yule mke. Mume aliyemuoa yule mke anafaa kutoa nini? Talaka. Au man yakumu maqama zauji, au kwa yule ambaye atakuwa anasimama nafasi ya yule mume, kalwakili, kama mfano wakili. Si wakili hawa tunaowajua wakotini hawa. Alwakilu ya jamaa, nani alwakala, tunamaanisha wakala. Wakala ni yupi? Nitakupeni mfano kidogo, maana unapozungumza kwa mifano watu wanakuelewa zaidi, sawa? Mfano mimi sasa nipo nchi za nje, kabla sijasafiri kikazi, kuna binti tulikwenda kwao tukatoa maneno, nikalipa kila kitu kinachostahiki. Baada dhalika, tarehe ya harusi ikatoka na mwezi pia ikafanya nini, ikatoka. Nikakubaliana nayo mimi nikiwa nina imani nitamuomba bosi wangu ruhusa nije nifanye nini, nioe. Lakini imekaribia ile siku ya mimi kuja kuoa, bosi aniambia kuna kazi ya kutaka wewe, hatuwezi kukuruhusu kwenda Kenya ukaoe. Kwa hiyo kama ni hiyo ndoa yako baba, iairishe ama angalia mazingira mengine. Sasa hapa kunaingia wakala ambaye ima atakuwa ni mdogo wangu ama atakuwa ni mkubwa wangu ambaye ni katika ndugu tumbo moja. Tumeelewana vizuri hapo? Sasa anapiga simu, mdogo wangu we, si unajua tarehe fulani mimi ndo natakiwa nioe? Naam. Sasa itabidi wewe uende ukaniolelee kwa niaba yangu mimi. Huyu ndo anaitwa alwakil ambaye tunayemkusudia hapa. Tuelewana vizuri? Sasa yule bwana anakuja kwenye ile ndoa, inafanyika kama kawaida, hakuna mapungufu. Ikifika wakati wa kuoa, ndugu yangu yule anakaa sehemu yangu mimi alikuwa anastahiki nikae kwa ajili ya kuozeshwa. Tuelewana eh? Kadhi anamshika mkono, anamuozesha kwa niaba yangu mimi ambaye siko nchini. Na haina maana ya yeye kumuoa yule mke wangu kwa niaba yangu kwamba eti anafaa kufanya kila kitu ambacho nastahiki kufanya mimi mume. Hapana, yeye ni kuniitikilia tu pale kwamba amekubali kwa niaba yangu. Baada dhalika, yule ni mke wangu, anakwenda kwangu. Story imeishia hapo, imestop. Sio mambo ya kugonga gonga mlango. Shemeji, nimekuja. Ile siku naikumbuka ilikuwa nzito, mumeo alinipa jukumu zito. Hapana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutahadharisha akisema, iyyakum wadukhula ala nisa, tahadharini na kuingia kwa wanawake. Wewe unakwenda kwa mke wa brother yako alafu mnacheka cheka tu hapo. Tahadharini kuingia kwa wanawake. Tumeelewana vizuri eh? Sahaba mmoja akamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa ya Rasulallah, waonaje shemeji? Shemeji ina maana ni yule ambaye ndugu yangu mimi wa kiume, wanielewa? Ndugu yangu wa kiume ambaye mke wangu anamuita ni shemeji, mmenielewa? Sasa anamuuliza Mtume, afaraaita alhamwa, waonaje shemeji, anastahiki kuingia kwa mke wangu? Akapiga stori ya nini? Mtume alimwambia nini? Wajua, alhamu almaut, shemeji ndiyo kifo. Balaa, huyo hafai kuwa karibu na mke wako. Balaa. Kwa nini hafai kuwa karibu na mke wangu? Rafiki yangu kwa mfano mimi atakapokuja kwangu na mimi sipo, tuelewana Kiswahili eh? Akagonga mlango pale, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Sheikh Isa yupo? Ah, Sheikh Isa bwana hayupo, labda ujaribu baadaye. Tumeelewana vizuri? Watu wote ambao wanamuona yule mwenye kugonga pale watajua, ah, yule rafiki yake ustadhi nani? Ustadhi Isa. Kwa maana hiyo hana ruhusa ya kuingia ndani ya nyumba ya Sheikh nani? Sheikh Isa, bila ruhusa ya nani?
Ya Sheikh Isa, atageuza, atarudi, ataenda zake. Lakini amekuja brother sasa, wanielewa? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, brother yupo? Ah, brother bado hajarudi kutoka kazini. Ah, shemeji naomba nifungulie, nina njaa kweli kweli bwana, nataka kula shemeji. Shemeji atafanyaje bwana? Si ndugu yake mume wake? Ataona kwamba nikimkosea heshima nimemkosea nani? Mume wake, sie? Anamfungulia mlango. Ah, shemeji, shemeji. Yaani wewe ukija pale wamkuta mdogo wako amepewa juisi, kajipiga wali pale, kitambi kimekuja juu, ateuka. Piga makofi na ende zake, asikae. Tuelewana Kiswahili lakini. Nyinyi mwaona mzaha lakini huo ndo ukweli. Shemeji shemeji, alafu usiku mwazima taa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo anasema hapa la yasihu talaqu illa min zawji, haiswihi talaka isipokuwa kwa nani? Kwa mume mwenyewe, au man yakumu maqama zauji, au yule ambaye atakuwa sehemu ya nani? Ya mume, kalwakili, kama nani? Wakili. Sasa ina maana mfano kama ndugu yangu ameniololea yule mke wangu, nataka kumwacha tena mke wangu, nina uwezo nikampa jukumu yule ndugu yangu, nikamwambia nenda kamuache yule mke wangu kwa niaba yangu, yapita iko sawa. Umenielewa mpaka hapo shehe? Kuweni makini, kuweni makini. Wadhalika biitifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba'a, na hayo ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina ngapi? Nne. Imamu Shafi'i rahimahullah, Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, Imamu Malik rahimahullah, thumma man? Abu Hanifa rahimahumullah. Wote wamekubaliana talaka anayetoa ni mume, na pia itapita atakapomtuma yule wa kumwakilisha akamwache mke wake kwa niaba yake, hiyo imepita talaka. Nenda kwenye kitabu Raudhatu Talibina Linawawi, kitabu nambari 8 ukurasa ni wa 22. Nenda kwenye kitabu kinachoitwa Asharhul Kabiri Lidardiri, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 365. Al-adilla, tuangalie dalili upande huu. Awalan, dalili ya kwanza min alkitabi, tunaangalia kutokamana na Qur'an. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, idha nakahtumul mu'minati, pindi mnapowaoa wale waumini wa kike, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha hao waumini wa kike. Tutaangalia tunamaanisha nini eh? Hii ni Suratul Ahzab aya nambari 49. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili katika hili. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, thumma talaqtumuhunna, kisha mkawaacha hao wanawake. Hii inamaanisha nini hasa? Afadha Allahu talaka linnakihi, hii inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu ile talaka ameitegemeza na ameiweka kwa mwenye kuoa. Yaani mwenye kuoa ndo anastahiki atoe nini? Talaka. Wa huwa zauju, na mwenye kuoa ni nani? Ni yule mume wa yule aliyeolewa. Fayakunu biyadihi, hiyo talaka inakuwa ni mikononi mwake, ruhusa yeye kutoa talaka. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti Libn Uthaymin, kitabu nambari 12 ukurasa 490. Thania, tukiangalia dalili ya pili minas sunna, kutokamana na mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, la nadhara libni adama fi ma la yamliku, haifai kuweka nadhiri kwa mwanadamu kwa kitu ambacho hana uwezo nacho, kwa kitu ambacho hakimiliki. Vipi? Kwa mfano, labda nimeoa kwa kipindi kirefu, mimi sina mtoto. Alhamdulillah, niko na watoto, msije mkashtuka, nipo na watoto inshallah. Yaani ni mfano natoa inshallah. Wale ambao hawana watoto, Allah awape watoto wenye kheri inshallah. Sasa kwa mfano, mimi nimeoa, nina kipindi kirefu sijapata mtoto.
Nikaweka nadhiri. Nadhiri gani? Ya Allah, mimi ukinijalia mtoto nitatoa ngamia 100 sadaka, na ili hali hata mbuzi sina. Mwanielewa? Mbuzi sina wala kondoo sina. Leo naweka nadhiri kwa Allah, akinipa mtoto mimi nitatoa ngamia 100 kwenye nadhiri yangu. Hii nadhiri haifai. Tuelewane, nadhiri ni nini? Ibada. Yufuna bin nadhiri wa yakhafuna yauma kana sharruhu mustatira. Waumini na Waislamu wa kweli ni wale wenye kuitekeleza nadhiri wakiiogopea siku ambayo kwamba shari yake ni yenye kuenea. Ayi yaumin hadha, ni siku gani hiyo? Yaumul qiyama, ni siku ya Kiyama. Sasa haifai kuweka nadhiri mtu kwa kitu ambacho hana uwezo nacho. Weka nadhiri kwa kitu ambacho una uwezo nacho. Mfano, una uwezo wa kununua mbuzi mmoja kumtoa sadaka, weka nadhiri juu ya hilo. Ya Allah, miaka 10 niko kwenye ndoa sina mtoto, mke wangu hajawahi hata kuhisi kichefuchefu na kutapika, angalau nijue kabeba ujauzito. Allah, na kuomba kwa saa hii, Allah, na kuomba kwa wakati huu, kinijalia mtoto mimi, basi nadhiri yangu naiweka kwako ya Allah, nitatoa sadaka mbuzi mmoja kwa ajili ya kuwapa mayatima. Mbuzi yuko ndani ya uwezo wako, hadha jaiz, hii inafaa. Lakini si kuweka nadhiri kwa kitu ambacho huna uwezo nacho, itakuwa ni adhabu unajipa mwenyewe, ambao ni mwiba wa kujichoma, wa kujidunga, huwezi kuambiwa pole hata siku moja. Tumefahamiana eh? Wala yamina lahu, na wala hafai kula kiapo mtu huyo, fi ma la yamliku, katika kile ambacho hakimiliki. Usile kiapo kwa kitu ambacho ukimiliki, hakipo kwenye himaya yako. Wallahi Sheikh, mimi nakwambia bwana, ukishasema wallahi Sheikh, maana yake umefanya nini? Umeapa. Wallahi, na apa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe, ukinikopesha shekhe, ukanipa hii pesa yako 50,000 shekhe, basi insha Allah kesho asubuhi saa 3 mimi nakuletea. Asubuhi saa 3 waipatia wapi? Kazi yenyewe huna, uenda ipata wapi hiyo pesa ya kuja kumlipa? Kwa nini usingejiumauma ukatulia tulia mpaka hiyo asubuhi saa 3 ukafanikiwa kuipata hiyo pesa ukatatua matatizo yako, mpaka umekuja kuja kumkopa mwenzako, kisha alafu unakula yamini na kiapo ukisema asubuhi saa 3 inshallah, wallahi wa billahi wa tallah, nakuletea pesa yako. Haifai viapo vya aina hii. Halo, tuelewana Kiswahili lakini eh? Na hapa hapa kuna watu pia wanaapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa hapa kuna watu wanaapa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, mtu akuapia akwambia haki ya Mungu vile. Haki ya Mungu ni kuapa haki ya, alafu afanya hivi, yani haki ya Mungu vile. Wengine wanaingia mpaka kwenye shirki pia, haki ya Mungu na mtume vile, kesho mimi nitakuletea haki ya Mungu kisha na mtume. Yawezekana vipi shekhe? Au wengine mtu anaapa akisema mamangu mzazi vile, kesho mimi nakuletea. Mama yako mzazi tena? Alafu wengine katika kuwapia hapo hapo unamuona eti anaapa kuthibitisha ya kwamba yuko serious kwa kitu anachokifanya. Anaramba mchanga shekhe, anachukua ule mchanga kesho mimi naja. Kiapo cha aina gani hicho shekhe? Haifai kuapa isipokuwa uape kwa ajili ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haifai kuapa kwa kitu ambacho hakipo ndani ya milki yako wewe binafsi. Ndio tunakuja mahalu shahid, wala talaqa lahu, na wala hakuna ambaye anafaa kutoa talaka fi ma la yamliku, kwa kile ambacho asichokimiliki. Yani wewe ni mke wa mtu alafu ukampe talaka wewe, yawezekana kweli? Wewe ambaye ni ndugu yake aliyeoa ni mpaka upewe ruhusa na yule aliyemuoa ambaye ni kaka yako ndio ukafanya nini? Ukamwacha. Lakini sio kwamba mke wake yule brother yako anamtesa, anamuhangaisha. Wajua mapenzi yana tabu shehe.
Waweza kuona kabisa ndugu yako adhalilishwa, ateswa shekhe. Ukifika nyumbani brother yako apigishwa deki shekhe. Tuelewana vizuri? Sio mapenzi hayo shekhe, ni kumuogopa nani? Mke wake shekhe. Yaani kuna watu shekhe wakipenda umaliza. Wanielewa hapa? Umaliza kabisa shekhe. Sasa kinachotokea jamaa apigishwa deki ba. Ukifika brother, asalamu alaykum, alaykum salam, vipi wa? Ajishtuka wewe. Namsaidia shemeji yako, ajua ajisikii vizuri. Ajisikii vizuri gani shekhe? Ushafanywa poyoyo ndani ya nyumba, mfanyakazi ndio wewe. Mara aminyana na mijichupi ya mke wake na mijibeseni. Shekhe, hata kama ni mapenzi lakini haya, huu ni wazimu shekhe. Sasa mfano kwa mateso yote haya ambayo wayaona brother yako anapitia, ukamwambia brother, shekhe muache huyo anakutesa. Brother anakuambia hujui nimependa nini, niachie mwenyewe, hata akanidunga kisu ni wangu. Wewe ukasema brother, ndugu yangu wewe umekwisha wewe, basi mimi nampa talaka kwa niaba yako, mimi nimekuacha wewe, sio mke. Hakuna hiyo talaka shekhe, hauna uwezo huo. Na leo hili linafanywa mpaka na baadhi ya wazee ambao vijana wao wameoa sehemu fulani. Mzee anakasirika, anakuja shekhe, vipi bwana mwanangu, sikukulea hivi bwana, wewe ni jasiri bwana, mbona unafanywa hivi kama mjinga mjinga? Mama yako hajawahi kunifanya hivi, vipi wanakufanya hivi wewe? Mimi namuacha kwa niaba yako. Hauna ruhusa hiyo. Tutakuja ona hiyo talaka iko mbele hapo. Je, wali anaweza kutoa talaka kwa niaba ya mtoto wake? Hiyo ni kesho inshallah atakuja kuiona. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia hakuna mtu ambaye anafaa kutoa talaka isipokuwa yule mwenye uwezo wa kuimiliki talaka ambaye ni nani? Ni mume aliyeoa mwanamke huyo. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7548. Ningependa tukomee hapa insha Allah. Kesho kwa uwezo wake Allah tutakuja kuangalia hukumu talaqi bil wali, hukumu ya talaka ya wali.